Ujambo ndugu msikilizaji, popote pale ulipo, ninayo furaha tele moyoni mwangu kukutana nawe mara tena katika makala haya Maoni Yako. Maoni Yako ni makala ya ukanda yanayoletwa kwako na shirika La Benevolencija inayoambatana na kipindi chetu kinachochambua kila juma mada inayoendana na kuishi pamoja kati ya watu wa kabila na rangi tofauti katika ukanda wa maziwa makuu. Kwenye namba hii mpya ya kipindi Maoni Yako, tutaona nini tunaweza kufanya ili tujikinge na namna gani tunaweza kuepuka sisi wenyewe kutumikisha vibaya mitandao ya kijamii ambayo inakuwa pia na faida nyingi.
Mpendwa msikilizaji, tunatoka kusikiliza katika kipindi chetu cha Kumbuka Kesho namna gani mwalimu ameshtakiwa bila sababu kuwa memba wa kundi la kijeshi kutoka Pamumuro. Yote ile yamefanyika bila uhakika kwenye mtandao ya kijamii na inakuwa na matokeo mabaya kwa mwalimu. Tayari polisi imemshika na pia kwenye santre ya fitness, urafiki, umoja na uhusiano ya wanamemba wenye kufika kwenye santre ya fitness umezorota.
Mitandao ya kijamii tunaijua sote na tunaitumikisha sote. Ni njia inayotusaidia sote kujadiliana vizuri na kwa gharama ndogo na marafiki zetu pia na jamaa. Lakini ni njia pia ya kupokea kupitia mitandao kama vile Facebook na WhatsApp habari. Habari hizo zinatufikia bila malipo lolote na kila wakati, lakini tunakuwa na shida ya kujua mwanzo wa habari zinazozunguka kwenye mitandao hizo za kijamii. Tumegundua ya kwamba habari nyingi zinazozunguka kwenye kundi tofauti haziko habari zisizoegamia upande wowote. Tofauti na ile, mitandao ya kijamii imegeuka vyombo vya kupana habari zinazokuwa na makosa kwa kudanganya raia wa moja wa moja.
Ili kuyazungumzia, tunapokea katika kipindi cha leo Bwana Ive Mampuya, mtaalamu katika mambo ya kutambua habari zisizo sawa kwenye mitandao ya kijamii na mwanamemba wa kundi linaloitwa Hapana kwa Habari za Chuki, mdadisi wa mambo wa kujitegemea ama analyste independant, Bwana Justin Morola.
Musishakie pia kutumana maoni yenu kwenye 09 75 48 42 42. Munaweza kutufuata pia kwenye anwani yetu ya Facebook Gilen Kavira kutoka mji wa Goma na mimi Colette Alima toka Bukavu. Tunawaletea namba hii mpya ya kipindi Maoni Yako. Tujielekeze mara moja kwenye mtaa ya Uvira ili tujaribu kuelewa jinsi wakaaji wanawaza juu ya kutumikisha vibaya mitandao ya kijamii. Tufuate majibu yao.
Mtumiaji mbaya ya mtandao ya kijamii ina hasara kabisa. Kwa habari mbaya inaharibu. Kwa mfano, kama mtu anakamata habari ambayo sio nzuri, unarusha, ni lazima kwanza wajue faida ya kutumia hiyo vyombo. Wakijua faida ya kutumia hiyo vyombo, wanaweza kuwa na mawazo inko positive mazuri ya kufanya ile kazi. Wengi wanatumia hiyo vyombo mkurahisisha makazi zao, kwa maana ni vizuri waachane na mambo mabaya ili waingie kufanya vitu vizuri ambayo nao vitawaletea faida kuliko waingie mambo ambayo itawamaliza mamega bure, inaenda ikaleta mahene mbalimbali na chuki mbalimbali ndani ya community.
Mitandao ya kijamii kweli ni njia ambayo rahisi kwa kuzagaza habari, lakini inaleta madhara kwa sababu watu wanaichukulia vibaya kuzagaza habari za uongo, habari za kuchonganisha, habari za ukabila. Unajikuta mtu wanamtumia habari hajaichunguza pale pale, naye anaisambaza. Unakuwa unachangia kwa kuleta ule uchonganishi au jambo baya katika jamii. Jambo la maana ilikuwa kabla ya kuzagaza habari, unaweza kupokea habari kwenye mtandao wa kijamii, unaichunguza, ukiona kama haifai, wacha hapo, kwa kuna izima msimu yako, unajibakiza ndani na wewe usiizagaze. Zingine nchi unajikuta watu wale wenye wanamiliki zile njia za simu huwa wanafuatilia kwa undani kabisa, huyu habari ilitungwa na nani na ilianza kuzagazwa na nani, na afu wakikata kile kichwa wanafuatilia vizuri kabisa na wanaadhibu wale watu ambao walileta habari za uchonganishi za uongo hazina msingi. Tunaweza kupunguza kwa urefu kabisa hizo habari za uongo zinazagazwa mitandaoni. Zingine nchi zimeweza zimefaulu.
Hasa ile ya kutangaza habari zenye haziko za kweli inakuwa ni kitu sana yenye inaonekana mu makominote mujamii. Mtu anapata tu habari bila kuchunguza kama habari analipata ni ya kweli, naye anaigabulia na partager kubengine, na kiajikuta kama so naangalia mfond ya ile habari ni habari ya bongo kabisa. Ile ni madhara Yenye inaleta matatizo makubwa. Mimi nawaza ifo kukuwe sanction kubale benye banakuka nafanya vile.
Wapenzi wasikilizaji, pamoja nasi wakaji wa moja ambao tumeweza kuuliza kuhusu kutumikisha vibaya mitandao ya kijamii, wengi wamelaumu hali hii sababu inaleta hali ya vurugu na wanapenda waliofanya kitendo fulani waweze kuhukumiwa. Namna gani hali ya kusambaza habari za uongo kwenye mitandao ya kijamii inajulikana? Bwana Justin Murula ni mdadisi wa mambo ya kujitegemea, tulimkuta mjini Bukavu, alizungumzia haya.
Avec avènement ya maréseaux sociaux, tunakutana nafasi nyingi watu wanasema habari ambazo hazina preuve à un certain moment, na ni hizo habari zinaleta watu kutopendana wala kuchukiana, wakitumia réseaux sociaux, entre autres Facebook, WhatsApp, Twitter. Mtu anaweza kuwa alikutana habari fasi fulani wala rumeur kitu nafanyika fasi fulani, anasema que non, batu fulani balisema hivi. C'est un exemple avec effet viralité, c'est-à-dire unaandika kitu kidogo uko mgroupe WhatsApp mo uko par exemple 250 personnes, watu 256, unatumia hiyo habari, wanawaza kwamba ni kweli habari ambayo yenyewe umekwisha kutuma, na hiyo watu wengi wanakamata hilo habari wanabebabeba ndani ya zingine group, ndani ya ingine mitandao, na watu wanawaza kwamba ile ni kweli.
Na namna gani habari za uongo zinatapanywa jimboni Kivu ya Kusini na Kaskazini, tukijua kwamba mizozo za makabila zinaripotiwa huko?
Ndiyo, huko mwari unajua kwamba information ni pouvoir, information ni kitu ya nguvu sana, ni arme ya destruction massive. Na province zote zetu mbili, Sud Kivu na Nord Kivu, c'est vrai que uko ule ma identité culturelle tribale za batu wengi, na watu wanatumikisha hiyo habari zibaya, habari za uongo ili kushutumu ingine communauté. Ima siku avec dossier ya Beni, unakumbuka kwamba kulikuwa difficulté entre bakaji na MONUSCO. Mtu mwana anaandika mu réseaux sociaux que non, aliona mu batu wenye balikia iba mtu iko na par exemple na chapeau na casque bleu, anasema que non, naye ni casque bleu, bila kuuliza ule mtu ni nani, bilikuwa namna gani, anasema no, naye ni casque bleu, ikivala batu fulani njo bako natua huko. Mfano wengine ni ya ngambo ya Bijombo, kuna communauté anasema no, voilà, c'est une guerre tribale wa Wanyamulenge na watu wengine wasikilizane ya kwamba mais sisi tunajua hapa Bukavu, wengine wanajua kule Kinshasa. Ni mtu labda alisikia watu wako nasema mwenye wako unakunywa pombe, anasema no, shi huko atupia na watu fulani, na anakia anaanza andika que non, voilà, vitu fulani vitu fulani. Donc ni ile mamanière njo mabari za uongo zinatapanywa kwenye réseaux sociaux, kwenye mtandao ya internet. Unaki ile ni mubaya, ile ni exemple moi yeko vérifié na vérifiable. Ima siku ukienda kama Shabunda seme problème mo entre wandugu wa Mushi na wandugu wa Rega, binatokea wapi? Binaanzia kwanza kumtandao. Kama mtu mmoja alifariki, kufariki ni normal, watu wanakufaka. Au finish ile kumanipuler watu c'est pour ma intérêt fulani fulani. Kila mtu personnellement tunaitwa kuwa na responsabilité. Responsabilité inatulomba kukishakutana habari, par exemple unakutana batu wanasema que communauté fulani njo inawa communauté ingine, wewe sa vile responsable unajipose question, est-ce que ni kweli kwanza? Wanasema no, iko saa iko kweli. Ukisikia habina maana mtu mwenyewe anaandika vile na mtu gani ndio mwenyewe aliandika, unaangalia que non, huyu mtu mwenyewe aliandika par exemple ni chef de groupement. Chef de groupement ni mtu quand même mwenyewe wanaweza faire confiance, wala président société civile, wala mtu gani anasema isi ndio anaandika iko saa ni kweli. Mais deuxième responsabilité unajiuliza sasa, kama yeye anaandika hivi na mimi nikisema vile wala na mimi nikifaire partager ile habari, isi sitalunguza mwingine. Responsabilité yako ile ya pili, unasema non, juu ya kusto utapanya habari hii, mimi na nyamanza, sitatuma ile habari.
Katika jimbo la Kivu ya Kaskazini tumekuta Yves Mampuya. Ninakumbusha kwamba unakuwa mtaalamu wa kugundua habari za uongo kwenye mitandao ya kijamii. Kwa upande wako, ni shida gani inayoweza kutokana na kutumikishwa vibaya kwa mitandao ya kijamii katika jamii zetu?
Leo tunaishi na ile yenye banaita ma fake news. Kuna ma information za bongo batu mingi wanazipublier na zina tokeo za mubaya. Tunaweza sema parmi ile ma conséquences za mubaya, tunaweza sema kunaweza kuwa ma message ya chuki, Kunaweza tokana ma migorogoro wala ama conflit mbalimbali, kunaweza kuwa même hata vita, batu wanaweza kuwa hata wanapigana juu ya information ya bongo, kuharibisha pia sifa ya watu. Kuna watu wanapublier ma fausse information juu ya kutafuta soit aharibishe image ya mtu fulani, aharibishe reputation ya mtu fulani, ile ma fausse information. Alors aipermettre que batu bakuwe ensemble, aipermettre que cohésion ikuwe mu communauté, aipermettre que ile perception ke gisi mtu anaweza ona mwingine ikuwe perception yenye ni ya kweli wala yenye iko tellement réel mu communauté.
Namna gani wale ambao wanatumia hiyo maréseaux sociaux, yani hiyo mitandao za kijamii, wanaweza kufikia kuidentifier zile ambazo ni habari za kweli na zile ambazo ni habari za uongo?
Hatuwezi sema kama tunaweza arrêter ile vague ya ma fausse information yenye nacirculaka, mais tunaweza contribuer kuarrêter ke biendelee vile. Na ya kwanza inaombaka kukuwa kwanza na ile culture ya kuvérifier. Tunaanzaka angalia kichwa ya makala ama titre ya article kama ni ya kuaminika, auteur ya ile publication ni mtu gani par exemple, hein? Est-ce que information yenye iko mu genre gani? Est-ce que ilikuwa tu bitu ya kuchekesha? Est-ce que haikukuwa tu par exemple maoni yake wala opinion? Na tunaangaliaka sana sana fausse information. Sa unakuta par exemple abaidentifie mutu mwenye alipublier ile information par exemple, inaachaka kwanza unakuwa na ile doute, usiaminie kulimua kitu ke bon, parce que par exemple ilikuwa media fulani, atele ma media zingine zetu tunasikia kama media internationaux nabo banaweza kuwa banaweza danganya. Ukikuwa na partager ile ma fausse publication ya bengine, alors kufaire confiance na ma publication ina dépendre na ile ma source kwa nilikuwa nasema kuidentifier enye inaweza kuwa fake news na enye haiko fake news. Alors mu ma critère d'identification ya fake news kuko ma aspect fulani fulani yenye mtu ye peke unaweza ona unadouter. Kuna kuwaka ile aspect ya analyse yenye iko un peu critique, mtu ye peke anaweza ona, anaobserve, anaangalia kwanza forme ya publication yenye kisi balipublier, anaona kisha anakia analyser pia ile contenu kudétecter fake news na fausse information yenye haiko fausse information haiko facile. Jua nini? Même atele ma fausse information haikwake yote za bongo, banachangaka yenye banaita version ya kweli, unaona sasa mwana banatia na ma éléments za bongo sasa juu ya kutafuta soit buzz, juu ya kutafuta soit kucréer ka opinion publique, batu baseme, batu bacommenter bien vile.
Inaomba kufanya nini ili kujikinga na hizo mainformation ambazo zinakuwa zikizunguka d'une façon anonyme, hein, kwa réseaux sociaux?
Alors kujikinga yenye batu wanaweza fanya ni kuarrêter, kuacha kukuwa na partager ile ma rumeur. Donc il faut kukuwa na ile conscience kwanza ke information fulani inaweza kuwa kweli wala inaweza kuwa bongo, na unajua kwanza gisi ya kukamata kale ka wakati ka kuvérifier.
Wapendelevu wasikilizaji, ni kwa mashauri ya Yves Mampuya ndio tumefikia kwenye mwisho wa kipindi cha leo. Tulizungumzia namna tunaweza kujikinga na kuepuka kutumikisha vibaya mitandao ya kijamii. Unaweza kufuata kipindi hiki ikiwa ukuweza kukifata kwenye Facebook yetu Maoni Yako. Aksanti na kwa siku ingine.